Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi kipya cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club chini ya kocha mkuu Sead Ramovic, ambapo ikumbukwe tumetoka kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club wametoka kumfukuza aliyekuwa kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Miguel Gamondi, na mara baada ya Yanga Sports Club kumtimua kocha anaofahamika kwa jina la Miguel Gamondi, wakaamua kumwajiri kocha wa Kijerumani Sead Ramovic, ambapo kocha huyu Yanga Sports Club wana imani naye, wanaamini kwa upande mwingine atakwenda kuifikisha Yanga sehemu ambayo wao wanaitaka. Sasa fahamu, watu wengi watamani kufahamu, je, kikosi kipya cha Yanga Sports Club chini ya kocha Sead Ramovic kitakwenda kuwaje? Je, kocha huyu anatumia mfumo gani? Je, mbinu zake zikoje? Ni kocha wa kujilinda sana ama kushambulia sana ama ni kocha wa namna gani? Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kukuelezea jinsi ambavyo kocha Sead Ramovic ambavyo anavinoa vikosi. Na kwa upande mwingine kumbuka kocha huyu alikuwa akifundisha ligi ya pale Afrika Kusini, akifundisha klabu ya TS Galaxy. Ikumbukwe ameiongoza michezo sita, katika michezo sita TS Galaxy ameweza kutoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Kwa hiyo tunaona TS Galaxy wanaburuza mkia katika ligi kuu ya pale nchini Afrika ya Kusini wakiwa wamecheza mechi sita, wana alama 2 katika nafasi ya 16, kwa sababu ligi ya Afrika Kusini nao pia ina timu 16. Sasa tuachane na hayo, turudi katika ubora wa kocha Sead Ramovic, kwa sababu ukiangalia ligi ya South Africa ni ligi ngumu kweli kweli, naye alikuwa katika klabu ndogo. Kwa hiyo kwa sasa amekuja katika klabu kubwa ambayo kocha huyu anaamini moja kwa moja atakwenda kutengeneza Yanga tishio na kuwa timu bora barani Afrika. Sasa fahamu kocha Sead Ramovic ni kocha ambaye anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, yani anapenda kutumia mabeki wanne, katikati kutakuwa na viungo wawili, yani double pivot, alafu mbele yao viungo wawili kutakuwa na mawinga watatu na mawinga wawili na mshambuliaji na kiungo mshambuliaji mmoja katikati, huku akimtumia standing striker mmoja. Kwa hiyo tunaona mfumo ambao kocha huyu anapenda kuutumia ni mfumo ambao Yanga Sports Club pia wanapenda kuucheza. Kwa hiyo tunaona Sead Ramovic kwa upande mwingine, kwa mujibu wa kikosi ambacho atakwenda kukitumia katika mfumo wake huo ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa anaofahamika kwa jina la Djigui Diarra, Skin Protector, golikipa mwenye ubora wa hali ya juu. Lakini eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama Yao Otoula Kwas. Fullback namba 3 atakwenda kusimama Shadrack Isaka Boka. Center back namba 4 ni Ibrahim Abdullah Bacca, huku center back namba 5 akienda kusimama Dickson Job the Shark BBD, Big Brain Defender. Lakini mbele yake kutakuwa na viungo wawili, kwa sababu mfumo tayari hapo kuna mabeki wanne, kwa mbele kutakuwa na viungo wawili. Kwa hiyo eneo la namba 6 pale mbele atakwenda kusimama Khalid Aucho, kiungo ambaye ni fundi kweli kweli. Lakini winga namba 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo nambari 8 atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas. Kwa eneo la katikati pale patakuwa na Khalid Aucho sambamba na Mudathir Yahya Abbas katika double pivot. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka Yanga Sports Club, kwa mujibu wa kocha Sead Ramovic, anapenda seka ambaye anajua kuscore kweli kweli. Kwa hiyo Jean Otus Baleke Kuna uwezekano mkubwa akaenda kuanza katika eneo la namba 9 kutokana na mchezaji huyu ni mfumania nyavu kweli kweli. Lakini eneo la kiungo namba 10 anapenda kuona kiungo ambaye anajua kuchezesha kweli kweli. Kwa hiyo tunaona atakwenda kumweka mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia kutokana na uhodari wake wa kuchezesha na kuzunguka uwanjani. Lakini eneo la winga namba 11 atakwenda kumtumia Pacome Theodore Zouzoua ama ataweza kumtumia Clatous Chota Chama. Kwa hiyo tunaona probability ya kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club kitakwenda kuwa kinamna hiyo. Nini maoni, ni mtazamo? Je, kwa kikosi hiki cha Yanga Sports Club chini ya mtaalam Sead Ramovic, unaiona Yanga Sports Club ikienda kupata matokeo ya aina gani? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.